Mahakama yasusia kufanya kazi hadi Ruto abatilishe kauli yake. Mahakama inapaswa kukoma kufanya kazi yao hadi Rais William Ruto aombe radhi kwa mashambulizi yake ya hivi majuzi. Hii ni kulingana na pendekezo la makundi manne ya washawishi. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KHRC, Muhuri na vituo vya haki za kijamii vimekashifu matamshi hayo na kuyataja kuwa mashambulizi ya kizembe na ya hila. Waliita maafisa wa mahakama kusimama kidete na kutaka waombe radhi kabla ya kuendelea na kazi yao. Wakenya pia wamehimizwa kuwasilisha malalamishi kwa chama cha wanasheria nchini Kenya dhidi ya mwanasheria mkuu Justin Muturi kwa kukosa kumshauri mkuu wa nchi. Nikirejelea chapisho la The Star mtandaoni, further, the groups have called on the judiciary to consider laying down its tools unless Ruto retracts his utterances, for the rule of law is no longer applicable to the regime. The Kenya Kwanza regime must end its proclivity to autocracy, personal rule and obsession with institutional capture and disregard of the rule of law, the group said. They also want Kenyans and the legal fraternity to strongly consider filing complaints with the Law Society of Kenya against the Attorney General and the Solicitor General for failing to provide sound legal advice. Ruto ametetea ushuru wa nyumba huku kukiwa na vita vya kisheria. Mkuu wa nchi alisema haya ndiyo maendeleo ambayo Wakenya walipiga kura na mengi yao yamepachikwa katika katiba na sheria zilizotungwa na bunge. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako kuhusu taarifa hili, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.